Naitwa Grina Aston Mwaipopo, mimi ni mama mtoto, nimejifungua. Shukuru shirika la Saipro na World Vegetable Center kwa kutupa mafundisho ya milo. Tulikuwa kwa mfano mimi kipindi cha ujauzito wangu kuna baadhi ya vyakula nilikuwa sijala, lakini baada ya kupokea leo mafundisho nimejua, na pia kuna vyakula vingine tulikuwa hatuna hamu ya kula, ila baada kuonja kuna chai ile ya kuweka minti, unaweka sui na baadhi ya vitu vingine vimetupa appetite, yani hamu ya kupenda kula. Na tumejifunza pia kuna vyakula vingi vilikuwa vinaongeza madini tulikuwa hatujui, lakini Saipro na World Vegetable Center imetufundisha na kutuelimisha zaidi na zaidi na kuendelea kutoa elimu na wengine, maanake kuna watu wengine hawapati elimu, na ndio maana tunapitia changamoto kubwa sana kwenye uzazi.
Majina naitwa Ezekiel Daniel, ni afisa kilimo kutoka World Vegetable Center. Leo tumekuwa na mafunzo ya lishe hapa katika hospitali ya wilaya ya Same katika kliniki ya mama, baba na mtoto. Tumeweza kubadilishana uzoefu katika mapishi mbalimbali ya lishe, hasa kuhamasisha matumizi ya vyakula vyenye lishe kubwa, hasa mimea hii mipya ambayo inaitwa mimea tiba. Tumeweza kuwafundisha namna ya kupika chai ya minti, chai ya rosemary na mimea mingine kama hiyo. Lakini pia tumeweza kubadilishana uzoefu wa namna ya kuandaa vyakula mbalimbali vya kuongeza damu, vya kuongeza vitamini A kwa ajili ya changamoto ya uoni hafifu, lakini pia vyakula mbalimbali kama vitamini B na aina zake zote.
Mama wajawazito jamani, unapokula zingatia, yani tumeweka hivi ili upate picha kwamba kwenye mlo wako unatakiwa ule vyakula vya aina gani, na siku zote tunavitumia, lakini hapa tunakumbushana shana, au sio? Kuna mtu ambaye anavyoviona hapa hajawahi kuvitumia kabisa? Wote tunavitumia, lakini sometimes tunakuta tunatumia vingine tunaviacha kwa sababu mbalimbali, pamoja na wanaonyonyesha pamoja na watoto, vitu vyote hivi wanavihitaji. Lakini cha msingi zaidi cha kuzingatia, ukiwa mama mjamzito unahitaji haya makundi kwa wingi zaidi. Kwa mfano, tukianza hapa chini kabisa, sehemu ya chini naona haionekani, ni makundi ambayo yanatuletea makundi ya wanga ambayo nyingi ni nafaka pamoja na vyakula vya mizizi. Nafaka zetu ni zile ambazo siku zote tunazitumia, na nafaka hizi tunahitaji kutumia ambazo hazijakobolewa. Kwa mfano, unga wetu wa mahindi, mahindi yetu yanatakiwa yasiwe yamekobolewa. Kwa mfano, ugali wa dona au unga wa dona ukiutumia, ina maana hiyo ni unga wa mahindi ambao haujakobolewa.
Nimekuwa mfupi hivi, kuna kitu kilitokea. Tunaelewana eh? Wewe ulipo hapo mfupi, kuna kitu kilifanyika kinachohusiana na ulaji huko nyuma, ukaishia kuwa andunje.
Shirika la Saipro tukishirikiana na kamati ya lishe wilaya chini, wote tupo pamoja kwenye utekelezaji wa mradi wa ADI ambao unalenga kukumbushana, sio kufundishana kiujumla, ni kukumbushana tu taarifa sahihi kuhusu lishe kwa mama mjamzito pamoja na watoto na wazee ili kuweza kuwa na uhakika wa afya. Sisi tupo pamoja, tupo hapa kwa ajili ya kufundishana na kuelekezana namna bora ya kuandaa vyakula lishe. Sawa wapendwa? Na sio tu tutaandaa na kuonja kwa pamoja. Sawa wapendwa?